Ni ukatuzi. Wewe umerelaunch chama, umefanya rebranding. Sijui kwa nini ulifanya rebranding ya chama chako ukatuweka katika hiyo hali.
Chama ni yetu na ni ya wengi na inaitwa sasa People's Liberation Party ama PLP.
Mhm.
Na vile tulifanya rebranding ni kawaida tu, hata nyumba ukikaa miaka 20 unaanza kugusa paa, kurudisha rangi au kubadilisha mabati.
Mhm. Mhm.
Hata ndani unafanya mipango ingine. Hata zile nguo wewe mwenyewe unavaa si zile ulivaa miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo chama tukaona tufanye rebranding, na ya kwanza ni jina.
Mhm.
Jina NARC Kenya, ukiuliza wengi hawakuwa wakijua inamaanisha nini. Wale wazee pengine wangeelewa, lakini wengi hawaelewi.
Mhm.
Tukaona tutafute jina ambayo inajieleza yenyewe. Ukiambia watu people, hawatakuuliza hiyo ni nini.
Mhm.
Ukiwaambia liberation, yani ukombozi, hawatakuuliza hiyo ni nini. Sasa ile jina tuko nayo People's Liberation Party sio jina ambayo mtu atauliza hiyo ni nini. Jambo la pili, rangi. Tukaona hii wakati Wakenya wamefinyiliwa sana na mambo ya kiuchumi, mambo ya kunyanyaswa haki zao za kibinadamu, kuko na abductions, mauaji ya kiholela na hata kufungwa bila idhini ya koti na mambo ingine mengi. Watu wamefinywa na SHA SHIF, hawapati matibabu, wengine wanakufa, wengine wanataabika. Watu wamefinywa na mambo ya masomo, capitation ya mashule haifiki, wale wa university hawapati loan, HELB imeondolewa na ile walileta wakiita new model imekataliwa na koti, na badala ya kurudi kwa HELB vile common sense inge expect, wamekaa kitako, wanafunzi zaidi ya 18,000 wakiwa wamekosa kuingia university.
Mhm.
Sasa Wakenya wamefinyiliwa sana na mambo mengi, tukaona ni afadhali tuwe na rangi ambayo itapendeza na inapatia watu motisha.
Mhm.
Purple ni rangi inapatia watu hope.
Mhm.
Sasa tukaonelea rangi tubadilishe iwe purple, lilac. Lilac ni purple bado, lakini ni ile light, alafu white.
Mhm.
Sasa hizo ndizo rangi mbili, rangi tatu tuko nazo, na pia tukaonelea tufanye recommitment, yani tuwape tena mbele za watu ya kwamba tutawatumikia na maslahi ya Wakenya ndio itakuwa mbele ya mambo ingine yoyote.
Mhm.
Sasa hiyo ndio zilikuwa sababu za rebranding, na sasa tukiwa recommitted kufanyia Wakenya kazi, tutakuja huko nje, msikilizaji, tutakutana tena hata kwa hiyo route umesikia, nitaingia ndani ndani na wanachama wataingia ndani ndani, na hata wewe ukipendezwa na chama yetu jitolee, ingia hii movement, liberation movement, yani ingia tujikomboe.
Mhm. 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 Mheshimiwa, labda tukikuwa